Sikia hii taarifa nikiwa nyumbani kwenye saa 5 baada ya makamu wa rais, baada ya taarifa ya habari kueleza kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli kwamba ametangulia, amekwenda mbele za haki. Nilipokea kwa mshtuko kidogo, kwa sababu si desturi za Watanzania, yani tumekaa miaka yote umri ambao nimekuwa nao, tumeona kwamba tumekaa na marais mpaka wamemaliza miaka 10. Lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu utukufu. Na katika kushtuka kwangu limenifanya kukumbuka mengi ambayo ameyafanya mheshimiwa tukishirikiana naye kama viongozi wa dini. Kwa hiyo nakumbuka kwamba tumekuwa naye Mtwara hapa mara nyingi. Kwa kweli mara nyingi amekuwa yeye akitutia moyo sana, anatuthamini sana kwamba anapofanya kazi zake anatutambua kwamba viongozi wa dini tupo.
Kitu ambacho nimekiona na ambacho sitakisahau kwa Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli ni kwamba alithamini sana mchango wa viongozi wa dini. Hiki alikuwa karibu sana na sisi kwa kweli. Wakati mwingine alikuwa hata anatusaidia, anasaidia jukumu ambalo sisi hatukutazamia kama angefanya hivyo, lakini alikuwa anathubutu. Kwa mfano, tuna mchango labda wa kujenga msikiti, yeye alikuwa analichukua jukumu hilo akachangisha yeye, akachukua pesa akakabidhi ili tuendeleze shughuli ambayo tunaifanya. Sasa jambo hili ni kubwa, alikuwahi kutokea huko nyuma, lakini katika kipindi hiki kimekuwa ni mambo ya kawaida.
Edi Saidi, ni mkazi wa Mtwara mjini, mtaa Sinani, ni mama lishe. Naingia ndani saa 7, saa 6, mnamo saa 5 tuko stendi kwenye biashara zetu. Tunasikia watu, mtu kuna mkaka tu amekimbia amekuja kutuambia, jamani, Samia huko anatangaza kifo. Watu kila mtu alishangaa. Basi tubaki tunasikitika tu kusema jamani itakuwaje? Lakini leo yote ilikimbia nini? Mashababu wenye kuzikazika kina watatu ingilia huku, baki tumechanganyikiwa tu na mashababi. Hawezi kuingia huku. Basi lakini tunachokifurahia ametuachia urithi ikiwemo hospitali ya rufaa, bandari, soko jipya hilo huko. Tunashukuru kwa kweli. Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mara pema peponi.
Katika mkoa wa Mtwara tulikuwa na kilio hiki cha barabara hii ya kwenda Newala. Kwa hiyo alijaribu kutatua zile changamoto zile za hii barabara, lakini kwa kusema kweli alituahidi, nafikiria huyu atakayekuja huyu anaweza akaendeleza ile system ya utengenezaji wa ile barabara kwenda Newala. Sasa hivi kama unataka kwenda zako hapo katikati hapo, sekunde tunafika zako na shughuli zako nafanya. Na hii barabara kwenda nani kwenda, nakumbuka sana hii barabara wa kutoka Mtwara hii kwenda Mnazi Mmoja, kuna sehemu pale kunaitwa Ngongo. Kipindi hiko cha nyuma wakati yeye akiwa waziri wa ujenzi, yani alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona watu tunakwenda Mnazi Mmoja hapa kwenda kama tunateleza tu. Kwa hiyo hapa hatuwezi kumuelezea zaidi, kwa ana mambo mengi sana ameyafanya, hatuwezi kuelezea kwa wakati kama huu hapa. Kwa hiyo.